Kwa sababu target market yake ni high end people, my experience in America, I think itakuwa ni ya English.
Unahisi kama hauoni kama itaua soko la mtu wa sanaa kwa Bongo wengi wanaelewa Kiswahili kuliko Kiingereza?
Ndio maana nikasema target market yake. Kama ametarget watu wa high end, then atawapata hao hao. That means hajawatarget wale watu ambao hawajasoma Kiingereza. Hao watu unaowahofia wewe sio watu wake. Ila kama ameandika kwa Kiswahili, anaweza hata kama ameandika kwa Kiswahili lakini hajawatarget wale watu wa hali ya chini kabisa ambao hawajaenda shule, hawana muda na vitabu, vitu kama hivyo. Nafikiri kuna target ya watu ambao amewatarget na ataifikia. She's more like a sister, a BFF. Yani ni mtu ambaye ukiniuliza Irene kuhusu Zamaradi naweza nikakwambia kila kitu. Ukimuuliza Zamaradi kuhusu Irene anaweza akakwambia kila kitu. Yeah? Na tumeshavuka kwenye level ya urafiki. Amekuwepo katika sehemu nyingi sana za maisha yangu kuanzia sijawa IRENE PAUL mpaka nimekuwa financially, socially, kimapenzi, kibiashara, kila kitu yani. Yani ananijua, I'm an open book kwake.
Na kama ni kila kitu, kuna juzi tu hapa alikuwa ugomvi kidogo na Hamisa Mobetto na Diva the Bawse akaingilia katikati. Wewe kwa upande wako unahisi katikati kama ni rafiki yako?
I don't think kwanza ningependa kupersonalize watu. Mimi ni muoga sana kwa sababu kupitia zile posti zile yalitokea mengi, cyberbullying na vitu kama hivyo, yeah. But kwa sababu nilikuwa rafiki yake, nilikuwa ninaelewa kinachoendelea kwamba hakuwa amemtarget mtu kama Hamisa. I think it's just a misunderstanding. Yeye alikuwa tu yuko pale kwa ajili ya kusemelezea wale ambao walikuwa wanamsema yeye amekodisha, I mean amechangisha watu and all that. And then bahati mbaya nguo nayo ni kitu ambacho kiliongelewa. So ikabidi aingize huko, lakini target yake ilikuwa sio Hamisa, ilikuwa ni kuwajibu wale wanaomshutumu. Yeah? And then ukiniuliza kuhusu nani umesema mwingine huyo? Diva the Boss.
Diva the Bawse, yeah.
Sina uhakika kama alikuwa amemtarget. Mimi naamini kwamba kama ni barua ama ni message, unless umemtag mtu articularly. Otherwise no right to speak, manake hatuna uhakika alimtag nani. Yeah?
LEMUTUZ anazindua kitabu chake My American Experience, na ni kwa sababu ameishi huko, ame experience hayo maisha.
Yes. Yes.
Let's say leo umepata fursa ya kuandika kitabu. Nataka tu kujua title ya kitabu chako kutokana na maisha uliyopitia. Au kitu gani ambacho
Nitakuwa na title nyingi sana.
hata mbili.
No, not Life of Irene. No, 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 no.
Tajie tu mwenyewe.
My way to be me. Yeah, my way to be me. Ama nitakiweka tu being mimi, yani mimi kuwa mimi. Sababu kama navyosema nimepitia mengi ya. So ilikuwaje kuwa Irene Paul? Kuna sehemu nilitukana, kuna sehemu nilivunjwa moyo. Yani kuwa mimi mnayoniona, I went through a lot.
Na kwenye kazi zako sasa hivi kimya kidogo, kwa nini?
Sio kimya, ni vile tu hunifuatilii. Ni kwa sababu mmezoea kuona Bongo Movie, sasa zipo kimya, mnahisi kila mtu yuko kwenye sababu mimi na role katika DSTV kila Jumanne, Jumatano na Alhamis kwenye Huba channel 160, ya. Na as well as nimepata shavu lingine tena Kenya ambalo nitakuwa na role tena huko huko kwenye DSTV inshallah.
Kutokana na interview zako nyingi ambazo tumekuwa tukiangalia, umekuwa ni mtu ambao wa kutoa straight, yani kutoa straight majibu ambao kwa labda kusema yule ni mdogo wangu mdogo sana kwangu, au labda ni mtu ambao yani asikufananisha kwa nini unakuwa straight, huoni kama inakuwa inawachoma watu direct kama ile?
Ndio tatizo la Wabongo, that's where we fail. Sometimes inatakiwa tuite sepetu sepetu, koleo tuliite koleo, tusiliite kijiko kikubwa. Umenielewa eh? If you aim to shoot, mi bahati mbaya ni mtu wa hivyo. Napendaga kama we are good utajua we are good. Kama hatuko sawa utajua hatuko sawa. Kwa sababu ni mtu ambaye napenda straight things, yes. Mi ni mtu tu nimeumbwa tu hivyo, sio kwa sababu ya something personal.
Last but not least, juzi tumemwona mtoto wa Masogange amegraduate standard 7, and wewe ulikuwa mmoja kati ya wanakamati mle kwenye kumwangalia na mtoto na nini na nini.
Yes. Yes.
Kitu gani ambacho saizi kinaendelea kwenye maisha ya yule mtoto baada ya kumaliza standard 7, and nyinyi kama nyinyi wanakamati mna play vipi part yenu till today kwa yule mtoto?
Mimi kama mwanakamati hatujawahi kuonana tena kama kamati since mazishi yameisha. I'll be very honest with that. Au labda kama wenzangu wameonana, mimi sijaonana, sijaingia katika kamati since then. But baada ya kumaliza pale, I think kuna familia, bahati nzuri ama bahati mbaya, mama ameondoka, lakini ana familia zote mbili ambazo ziko pamoja naye. Na sometimes it's best, tumeshafanya mazishi, tumempa heshima yake, yanayofuata ni mambo ya kifamilia, na itakuwa vyema kama tukiachia familia ichukue mwongozo zaidi.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.